Ya Nakuru, na ni kwamba zoezi la ushirikishwaji wa umma kuhusu ujenzi wa barabara ya Rironi Naivasha Mau Summit ulizua hisia kali katika mkutano wa hadhara uliofanyika Jumatano jioni mjini Naivasha. Wakazi walielekeza maswali kwa mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA wakitaka uhakikisho wa usalama wa barabara hiyo na nafasi za ajira zitakazotokana na mradi huo ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru alihudhuria kikao hicho na ameandaa taarifa hii.
Barabara ya A104, pia inayojulikana kama A8, katika mpangilio mpya wa mtandao wa barabara kutoka jijini Nairobi hadi Nakuru, imetajwa kuwa miongoni mwa barabara hatari zaidi nchini, huku maandalizi ya upanuzi wake yakitarajiwa kuanza hivi karibuni. Wakazi wa Naivasha wamependekeza maeneo hatarishi kuzingatiwa kwa kina ili kuboresha usalama wa wasafiri.
Lazima tuhakikishe ya kwamba hii barabara must transform itself from a killer road to a safety road. Kwa hivyo barabara ya Mai Mahiu, hii barabara ya hapa Rironi, ile design lazima ikaguliwe na raia, lazima wananchi wakubali hiyo design. Wanasema hawana.
Katika kila shule ambayo iko karibu, watoto pale ambao wako na kivukio, tuwekewe kivukio ambacho kinastahili.
Katika kikao cha ushirikishi wa umma kilichoandaliwa na KeNHA katika mtaa wa Kayole, wakazi walisisitiza umuhimu wa kupewa kipaumbele katika nafasi za ajira zitakazochipuka kupitia mradi huo.
Vijana wetu wapewe kazi na sio vijana peke yao. Hatutaki kuona watu wengine. Kama project imefika Naivasha, tusione mtu mwingine wa nje unless the foreman na watu wengine ambao watakuwa kwa ofisi yao. Lakini tungetaka kusema ya kwamba hili jambo huwa linaanza linaenda hivi hivi na tunadanganywa.
Leteni mayouth, sisi tuko huku. Mtulete mayouth tupige hustle.
Wakazi pia walitaja msongamano wa jadi kama changamoto kubwa, wakitaka hatua madhubuti zichukuliwe ili kuondoa dhiki kwa wasafiri na wafanyabiashara wanaotegemea barabara hiyo.
The concerns of the Naivasha residents is how we are going to make it easy to exit and to enter Naivasha town by creation of service lanes and bypasses and overpasses enough to serve the people of Naivasha.
Kwa sasa wafadhili binafsi wamo katika awamu ya awali ya mradi wakitekeleza masomo ya tovuti, trafiki, jiografia, miundo ya awali na shughuli za ulinzi wa mazingira na kijamii, hatua muhimu kabla ya ujenzi kuanza rasmi.
Tunauliza maswali kadhaa. Ya kwanza, imegharimu Kenya 6 billion kucancel ile tenda. Si basi tuambiwe ilikuwa pesa ngapi, hii ni pesa ngapi, ndio tuone kuna value for money, ndio tujue ile imecanceliwa kwa sababu ya hii, hii nayo ni pesa ngapi, kwa sababu finally tumeambiwa tutalipa.
Tunasema ya kwamba tuta appreciate better wakati ambapo tutaitwa mkutano mwingine, barabara design ikiwa tayari.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Tutoke huku bara.